Jana walinukuliwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wakisema kuwa tunawataka watani zetu muda wowote, kwa sababu sasa hivi sisi ndio tumeamka, benchi kando limeamka kabisa rasmi. Kwa hiyo watani zetu tunawataka muda wowote kuanza sasa hivi. Wewe pia unatamani hilo au unaogopa kutokana na moto wa jana?
Yani kuitaka Yanga ambayo inatakiwa icheze na Simba, nikwambie sasa kitu kimoja. Si Yanga ambayo inatakiwa icheze na Simba. Si umeona Yanga anacheza leo? Yaani baada ya mechi kuisha na Mtibwa, alafu ndio Simba waje tucheze nao. Alafu na tunawapiga. Yaani wasisubiri kwamba sisi tumeweka kambi yetu tumetulia, alafu na sasa wasije tukutana na sisi. Yaani hiyo ni jambo walikuwa wanajifariji tu, lakini hakuna mtu mwenye akili zake aiombe Yanga kukutana nayo. Hakuna.
Unakuja na matokeo mangapi leo hii? Unakuja na matokeo matatu au unakuja na tokeo moja?
Sisi katika maisha yetu sisi tushazoea ushindi. Na kwamba nishaongea toka mwanzo kwamba timu ya mwisho kunifunga ni Ihefu. Kama timu ndio Ihefu ya kwanza ya mwisho kunifunga na zote nimechapa, Mtibwa na mshindwaje? Alafu sasa Katwila kajichanganya. Kaja sehemu ambayo sio sahihi. Bora angebaki Ihefu. Hiki kibarua kinaweza kaacha mwisho kwake.
Ha?
Kibarua kinaweza kaacha mwisho kwake hiki.
Kwa nini unasema kibarua kinaweza kawa cha mwisho?
Kwa sababu tuna hasira naye kwamba yeye alituharibia unbeaten akiwa Ihefu. Alafu amekuwa kwanza kutufunga akiwa Ihefu. Sasa baada ya kuona kwamba imekuwa ni ngumu kwamba watakuja kuwazilika, kaamua kuondoka. Sasa cha msingi ni kimoja tu, alipokuja bora angejifanya anaumwa.
Jana tulisikia kwenye makocha, baadhi ya makocha wa Simba pamoja na kocha wa Kagera Sugar. Kocha wa Kagera Sugar alinukuliwa akisema kuwa alichonizidi Benchikha ni labda weupe tu. Ulivyosikia sikia wewe au unavyohisi wewe, kocha Katwila alichomzidi kocha Miguel Gamondi ni kitu gani labda?
Gamondi yule kazi kamzidi vitu vingi sana, kwa sababu yule ni kocha wa kimataifa. Kwa sababu ni kocha wa Kiargentina. Yeye ni kocha aliyemfundisha Messi. Ni kocha aliyemfundisha Aguero.
Mpaka Messi.
Aguero mwenyewe kafundishwa na huyu kocha. Sasa kama watu wenye vipaji vyao wamefundishwa na huyu kocha, alafu ametua amekuja Yanga, kwa sababu tulikuwa tunaililia kuingia kwenye hatua ya makundi, tumekuja kuipata kwa Gamondi. Wamepita makocha kibao, ila kila siku tulikuwa tunaishia robo, yaani tulikuwa tunaishia kwenye mtoano, tunaingia kwenye shirikisho, tunatolewa, tunaingia makundi, ndio ilikuwa inaishia hivyo. Lakini amekuja mtu mtaalamu wake mwenye mpira wake akasema kwamba wananchi, shida yenu ni nini? Sisi shida yetu ni kuingia makundi. Makundi au kuna kitu kingine? Sisi hatutaki kitu kingine, ni kuingia makundi. Akasema basi msijali, makundi mnaingia. Na kweli makundi tumeingia. Yaani tayari maneno ya kusema kwamba wewe nyie sijui toka sijui kwa mwaka gani sijui, hapana, sasa hivi yameshafutika. Sasa kimebaki ni kielele cha wachezaji, kwa sababu wachezaji wetu wanakuaga na kielele. Wakishaona makundi wameshaingia, wanaanza kielele kuingia robo, kufika nusu mpaka fainali. Kwa hiyo sisi shauku yetu ya sisi mashabiki ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi. Sasa kimebaki kielele cha wachezaji.
Kushika mkia kwa Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Unaona leo kwamba kwa sababu wao wanashika mkia, wewe una advantage ya kushinda, au unaona kabisa kwamba leo tunatakiwa tucheze mpira tough kutokana na huyu pia ni adui, pia ni mchezaji, pia naye kajipanga?
Ujue siku zote mtu anaenda vitani, ujue unaikuta naye vitani ni adui yako. Kwa hiyo usitegemee kusema kwamba niende na kisu au si niende na nini. Unapoenda vitani nenda na silaha zote. Unajua kwamba ukishindwa bunduki utatumia kisu, ukishindwa kisu utatumia mshale, ukishindwa mshale utatumia kitu chochote hata jiwe. Kwa hiyo sasa usiseme kwamba naenda vitani alafu naenda kutembea kwa miguu, nitakachokikuta mbele ndio hicho hicho. Hapana. Huyu amekuja kwa ajili ya kupambana kutafuta pointi tatu kwa ajili ya kunasua pale sehemu alipo. Ila ni kwamba kitu kimoja kachelewa, kaja wakati mbaya ambao kwa sasa wananchi wana hasira zao. Kaja wakati mbaya.
Wananchi wana hasira zao.
Kaja wakati mbaya.
Na sasa hivi pale juu kileleni haupo wewe. Hilo alikutishi?
Hilo nipo mimi kutokana kwamba vipi nakwambia nipo mimi kwa sababu nina pointi 24. Leo nashinda nakuwa na pointi 20 na ngapi? 27. Nikisha kuwa na pointi 27, yule pale mimi nipo mimi wa kwanza. Yule kaniwekea nafasi kwa sababu ana michezo mingi. Ana michezo 12, mimi na michezo 9. Kwa hiyo yule kaniwekea nafasi akasema kwamba bwana mkubwa wangu, ngoja nikushikie nafasi watu wasije ujue siku zote unapokuwa sehemu lazima uwe na walinzi. Kwa hiyo yule katulindia nafasi yetu watu wasije wakaivamia.
Kawalindia
Kaitulindia nafasi yetu asije akaivamia ile nafasi. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tunarudi kwenye nafasi yetu, afu yeye anabaki nafasi ya pili. Sasa hao watakao kuwa, kwa sababu paka ligi inaisha. Mimi nakwambia paka ligi inaisha, Yanga bingwa, Azam ya pili.
Yanga bingwa.
Azam ya pili.
Kwa nini usipe timu ya pili labda mtu ambaye jana tumeona ameuwasha moto na amesema ndo wameamka?
Wangemwacha Matola kuwa kocha wangeshika nafasi ya pili, lakini kwa sababu wamemuondoa Matola, yani kwamba watajitafuta nafasi ya 4 au ya 5.
Kwani sifa za Matola na za Benchikha ina maana kubwa ni za Matola?
Kwa sababu yani mimi naweza nikasema kwamba za Matola ni nyingi kwa sababu katoka kusoma juzi. Kwa hiyo juzi bado yani akili bado changa, yani na ile nani ya darasani bado ipo, angefanya kitu. Matola angefanya kitu, ila kwa sababu amemuondoa Matola, Kwamba ajitafute nafasi ya 4 au ya 5 kabisa.
Nasikia mmemsajili au mmempa saini pale analisti wa mpira, mtu ambaye anajua kusoma mchezo pale. Mmeona nini mpaka mmeamua kufanya hivyo? Au mna hofu zaidi na huko ambapo mnapoelekea?
Ujue sisi wananchi huwa tunaona mbali. Sisi wananchi huwa tunaona mbali, ila wenzetu wanaona hapa karibu. Kwa nini nakwambia wanaona karibu? Wao wakishaona kwamba kwa usajili wao wa kwanza ni Misso Misondo. Yaani usajili wa kwanza ni Misso Misondo. Alafu usajili wa pili nilouona jana, usajili wa pili nimeuona jana wa Shibobu.
Upi huo? Shibobu.
Shibobu tayari anarejea na yeye mwenyewe. Alivyorejeshwa Chama, alivyorejeshwa Miquissone, na Shibobu naye anarejeshwa.
Wameona nini mpaka wamemrudisha Shibobu?
Ndio sasa uwaulize kwamba kwa nini wanatafuta masalia yaliyoshindika, yani yaliyoshindwa kule, alafu yanakuja huku, alafu ndo wanakuja huku. Wao ndio inabidi waulize sasa swali hilo. Ukiniuliza mimi nashindwa kuwajibia kwa sababu sasa kwamba mfukoni empty.
We, wana tajiri, bwana Mo tajiri.
Tajiri gani? Bwana, siku zote ukiwa na tajiri ambaye anaimba taarabu, huna tajiri.
Tajiri kijana Afrika.
Kuwa na tajiri ambaye unajua kabisa kwamba huyu akaimba Bongo Flava na Bongo Flava alafu ile ngumu, yani hip hop ngumu. Sasa unakuwa na tajiri ambaye kwamba kila muda na kidole juu. Nitasusa, si nitafanyaje? Si nini na nini? Kuna watu wananihujumu. Sasa huyo ni bosi kweli? Huyo sio bosi. Kuwa na bosi ambao yani unakuwa na bosi ambao hata kikao unasema yeye kweli bosi kakaa.
Bosi kati ya bilioni 3 za usajili.
Kaweka bilioni ngapi? Sasa angekuwa ameweka hela ule sio usajili wa bilioni 3.
3 za usajili.
Ukitaka kuangalia kwamba yule ni mpigaji, angalia Simba walipewa bilioni 5 kwa ajili ya yale mashindano yao. Ushaelewa? Alafu yeye kaweka bilioni 3. Ina maana kule kulikuwa kuna bilioni 8. Sasa ina maana walishindwa kutafuta hata wachezaji 6 wa bilioni moja moja. Na ikabaki bilioni 2 ya akiba.
Wewe utajuaje labda wale wachezaji waliokuja mmoja wapo au wawili ni wa BB?
Nani?
Kinaonana?
Onana. Onana mchezaji. Sasa ukiangalia sasa ndio utakuone kwamba ukitaka kuona kwamba kocha ni mbovu, yani anamwamini Onana kuliko kumwamini nani, kuliko kumwamini yule dogo wa Kizanzibari, sio anaitwa nani, nishamsahau jina.
Mchezaji wa
Yani yule dogo angeaminiwa yule Mzanzibari, pale hakuna mchezaji mwingine ambaye angemfikia pale.
Hakuna mchezaji mwingine.
Hakuna kule, yule Mzanzibari wanamharibia kipaji chao. Na ndio maana yule mchezaji tulienda kuwanyang'anya yule kashtuka mapema, kasema kwamba mwenzangu anasota pale, mimi niende nikafanye nini? Bora mimi niachie ngazi mapema niende kwa wananchi wenye pepo yao. Ujue ukichezea Yanga unakuwa na pepo yako.
Na nasikia mna upepo sana wa wachezaji wa Kizanzibari kama huyu ambaye tunasikia sikia kwamba mmemnyakua kutoka Zanzibar kutoka JKU.
Na ndio maana kwamba wao wenyewe wanatamani kuja kuchezea Yanga kwa sababu ujue, ndio maana nakwambia hivi Yanga ni timu ya peponi. Kwa sababu ukiangalia hata ukienda kwa, yani ukifa ukipokelewa na Mungu unapokelewa sehemu ya na mashasha, mashangwe, vigelegele na vifijo. Lakini ukipokelewa na ukifa ukiwa na dhambi zako, unaingizwa motoni kwenye kitu chekundu. Ushaelewa? Kwa hiyo wale ni watu ambao kwamba ni watu wa motoni siku zote, kwa hiyo washaiasi nchi. Kwa sababu wale ni kuiasi nchi. Lakini sisi ndio maana tunaendelea kuijenga Tanzania kuwa ya amani.